Mkuu wa wilaya ya Tabora Mheshimiwa Upendo Wella amewataka wakulima wa zao la tumbaku kulima kilimo hicho kwa kuzingatia mbinu bora za kilimo zinazotolewa na wataalamu wa zao hilo ili waweze kupata mazao yenye ubora ambayo yatakubalika kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Wella ametoa maagizo hayo wakati akikabidhi pikipiki 60 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 168 zilizotolewa na kampuni ya Alliance One kwa wakulima wake kutoka mikoa ya Tabora na mikoa jirani walioshinda bahati nasibu iliyochezeshwa na kampuni hiyo.
Sisi wakulima tusipozingatia mbinu bora zile za kilimo na kulima vizuri, manake hatutaweza kufikia malengo hayo. Lakini kutokana na sisi kufanya vizuri, basi ndio inapelekea tunafanya vizuri na zao linakuwa zuri, na mwisho wa siku tunakuwa ni mkoa ama wilaya ambayo inaongoza katika ulimaji wa zao hilo la tumbaku. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana kwa hatua hiyo. Lakini pia niseme kwamba ninatoa pia shukrani za dhati kwa kampuni hii ya Alliance kwa sababu imeweza kuona, imekuwa na nyinyi muda wote, kwa maana kwamba imekuwa inawafuatilia kwa sababu nyinyi ni wakulima wake, maana ni outgrowers ambao mnalima, na yenyewe imekuwa inawasaidia kuwasimamia ili kuhakikisha mnafanya vizuri na kuweza kupata zao zuri ambalo linakubalika katika tukipeleka huko katika masoko ya kimataifa. Kwa sababu kama mnavyojua mazao haya tunayolima lazima yanakuwa na ushindani, yana viwango vyake vya ubora. Kwa hiyo tusipofuata hivyo viwango sahihi, basi tunaweza tusishindane katika huko wigo wa kimataifa. Lakini kwa kutumia kampuni ambayo imetusimamia vizuri na mwisho wa siku tumeweza kupatikana na leo tunapata tuzo hii kama ishara ya kutambua mchango ambao tumeufanya. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana kwa sababu hatua hii ambayo mmeifanya ni hatua kubwa, inawamotivate wakulima hawa, yani inawapa hamasa, inawapa chachu kuona kwamba kumbe nikilima vizuri, nikifuata mbinu sahihi na nikazingatia vile vigezo ambavyo vinatakiwa, mwisho wa siku pamoja na kupata faida ya kuuza zao lenyewe, kwa sababu utauza na utapata fedha, lakini bado utapata motisha nyingine kupata chombo hiki cha usafiri. Maanake hiyo ni motisha. Inawezekana ungeweza kununua sawa kwa kutumia fedha zako, lakini kupata pasina kutoa gharama yoyote, maanake ni motisha kubwa ambayo wewe itakusaidia katika kuongeza jitihada. Kwa hivyo ni jambo zuri na la kupigiwa mfano, na tuwapongeze sana wenzetu kwa hatua hii ambayo wameifanya.
Awali katika taarifa yake, msemaji wa kampuni ya Alliance One Wakili John Magoti ameeleza dhima ya kutoa zawadi hizo na kubainisha kuwa mafanikio makubwa katika sekta ya zao la tumbaku ni kutokana na ushirikiano mzuri uliopo kati ya wakulima na wanunuzi wa zao hilo.
Mafanikio katika sekta hii yanategemea sana kufuata taratibu sahihi, kuhakikisha kilimo bora na kuwa na mshikamano kati ya wakulima na wanunuzi. Leo hii tunatambua wakulima 60 bora waliotimiza kwa ufanisi vigezo muhimu vya ununuzi wa tumbaku vilivyowekwa na kampuni ya Alliance One ili kuweza kuonyesha na kufikia viwango vinavyotakiwa. Hizi tu si zawadi, bali ni alama ya ushirikiano wetu wa muda mrefu na hatua ndogo ya kuwasaidia kuimarisha shughuli zenu za kila siku. Kwa wakulima wengine waliopo hapa leo, hii iwe hamasa ya kuongeza juhudi na kufikia viwango bora katika msimu ujao. Tabora ina nafasi kuwa mfano wa kitaifa wa ubora katika uzalishaji wa tumbaku. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru tena sana sana kwa uongozi wako imara na usaidizi wako katika sekta ndogo ya kilimo cha tumbaku. Kampuni ya Alliance One itaendelea kushirikiana na serikali yetu na wadau wote kuhakikisha sekta hii inazidi kustawi na kunufaisha wakulima wetu nchini.
Baadhi ya wakulima ambao wamepatiwa pikipiki hizo wanaeleza namna ambavyo zitaleta tija kwenye uzalishaji.
Nimeshukuru sana Alliance One kutupa fursa ya kujishindia bonasi kwa wakulima walio bora wa kilimo cha tumbaku. Pikipiki hii niliyoipata bonasi itanisaidia kuwatembelea wakulima wenzangu na mimi kiujumla kwenye familia yangu itanisaidia kubeba mbolea na vitu vingine kuniwaisha katika sehemu husika ya kazi.
Na mimi pikipiki nimeshukuru kwa kuipokea, taitumia kwa matumizi yangu ya nyumbani na matumizi yangu ya kilimo changu cha tumbaku na kuchiongezea tena juhudi zaidi, nipambane zaidi, nilima hata eka 15 hivi.
Ripoti hii ni kutoka mkoani Tabora. Mimi ni Saidi Kapalila na hii ni Jambo TV.